Binafsi naona series yetu ya Bosi Mchawi inaanza kupunguza unono ama uzuri. Anyway, director na Chinga Media team wao ndio wanajua nini kinatakiwa kuwepo, ila kwa sisi kama mashabiki tunashindwa kupata burudani manana. So Chinga Media, kwa niaba ya wengine tunaomba next episode inoge zaidi ya hii. Bila kusahau mtazamaji, unayo nafasi ya kunichombeza ama kuchombeza neno kuhusu mwenendo wa episodi hizi mbili za mwisho ambazo tumeziona. Binafsi haziko poa sana, mvuto umeanza kupungua, lakini nadhani wanafanya vyema kwa kiasi fulani. Well, tuendelee na prediction review yetu. Hivi hili swali ambalo RK ameulizwa kwamba kwa nini anaogopa wanawake, binafsi nimeona ni swali lenye mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, hili swali linaweza mpa nafasi ya ufahamu RK kuhusu mipango ya siri ambayo bosi akonayo na haka kacha urembo kuhusu kumrubuni mpaka avunje amri ya sita. Jambo la pili, swali hilo hilo pia linaweza kuwa njia nyepesi ya RK kushawishika na kunasa kwenye mtego wa kwenda kuvunja amri ya sita, na kwa kuwa kuna dina ambayo imeombwa, basi leo ujanja wa RK kwisha. Ila kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda haraka haraka hapa ofisini, RK anaweza kustuka, kwa nini haya mambo yawe haraka hivi? Bado hatujakaa vizuri kwenye kazi na mambo yameanza kuwa mengi zaidi, so hatimaye mambo yanaweza kuja kuharibika. Well, hiyo ni prediction review yetu ya kwanza, na prediction review yetu ya pili ni kuhusu mchungaji, mchungaji wetu wa mchongo. Kiuhalisia kuna mambo mawili yanaweza kutokea, naona japo kuna mengine pia, ama tuseme kuna jingine ambalo haliwezi kutokea au lisitokee kabisa. Jambo la kwanza ni hili hapa. Hapa mwishoni tumeona mkono mrefu wa bosi mchawi ukiwa umemnasa mganga na kumwambia kuwa anahitajika na bosi, si ndio? Sasa mimi nimewaza nikafikiri kwamba huenda bosi anahitaji kumtumia mganga kumpatia mchongo kuhusu RK. Kama atapata wasaa wa kuja kwa mganga, basi ataambiwa ni nini afanye, na moja ya mambo ambayo ataambiwa ni kuhusu matatizo yake ambayo yamemkabiri, na anaweza ambiwa mganga kwamba tatizo kubwa ambalo anapaswa RK kuambiwa ni Vanessa, na yote hayo yakawa ni moja kati ya njia za kuweza kuziba ubaya wa bosi mchawi. Sio, umenielewa eh? So jambo la pili, mganga huyu hapa mwishoni tumeona kama anajidai kuwa anaweza sana na kuonesha njonjo kadhaa. So huenda njonjo hizi zikaja kumgharimu maisha, maana yawezekana moto wa bosi mchawi ameusahau, maana alipewa adhabu moja matata sana ila hajakoma. So lipi kati ya haya linaweza kutokea kwenye next episode? Nipo hapa nitakujuza zaidi. Prediction review yetu ya tatu ni kwamba huyu raia ambaye ameonywa kuhusu kumfuatilia rafiki yake ambaye aliuawa na bosi, yes, bosi mchawi. So huyu anaweza kupata hofu zaidi na kuweza kusambaza habari za upotevu wa rafiki yake. Na vipi kama habari hizo zikamfikia RK na kujua kuwa bosi ndiye muhusika na hilo tukio la mauaji eh? Kwa tafsiri hiyo, bosi mchawi anaweza muua huyu raia endapo atavujisha siri zake. So kuna mengi ambayo yata happen katika next episode. So far, karibu Kibox Media, mahali pema ambapo tunapata nafasi ya kufanya prediction review ya series mbalimbali, and within this video nitakujuza kuhusu predicted scene ambazo huenda zikaja kutokea kwenye next episode. Bila kusahau nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda kwenye hii episode ya leo na yale ambayo sijayapenda. I mean, kumbuka kitu kizuri kukosa amani hakikosi changamoto eh. Yes, sio kwa ubaya, ila ni yale matukio ambayo sijavutiwa nayo. Yapo humu, nitakujuza mwishoni mwa video hii. And unachotakiwa kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unafuatilia series hii kwenye akaunti ya Chinga Media mjini YouTube ili usipate ugumu wa kuelewa au kutokuelewa kwamba vipi hapa kwenye Kibox Media kunafanyika kitu gani. So ili upate kuelewa kwa kina ni kipi ambacho kinazungumzwa, basi ya kustahili kwenda kuangalia huko ili uweze kujua series inahusiana na jambo gani. Bila ya kufanya hivyo, unaweza kuona ngedere wanachezea machungwa sokoni. Well, bila kupoteza muda, time is money. Naitwa Timothy Fimbo, sasa tuende kazi. In fact, nimependa ambavyo mganga wetu wa mchongo alivyojifanya yeye ni mwamba baada ya kuachwa huru na baada ya kibano kizito ambacho kapewa na bosi mchawi. In short ni kwamba jamaa ana viashiria vya comedy fulani hivi, so nimefurahishwa naye sana. And jambo la pili, nimependa jinsi ambavyo editing imefanyika. Still now mambo yanakwenda vyema na benchi la editing, yani wahariri mnafanya vyema, hasa nilipoangalia hisini ya Boss Ofisini, kuna editings fulani hivi ambazo zinaonesha utulivu mkubwa, so nawapa pongezi Chinga Media as well as director au mwelekezi, unafanya kazi vyema ipasavyo. Vile vile kuna hii scene ya bosi mchawi kumpaisha mganga juu, the way mikono ambavyo mkono umerefuka, nimeenjoy sana, kazi ni nzuri. Kuna editings nyingine hapa naona mmeifanya vyema. Binafsi sijapenda mwenendo wa series. In fact bwana, series hizi mbili za mwisho ni kama zimepoa hivi. Yes, of course kuna muda, moja kati ya kitu ambacho kwenye tasnia ya uigizaji huwa kinakuwepo na ni moja kati ya kazi ya sanaa, kwa maana fasihi lazima ikuvutie, lakini baadaye ni kama ikutoe kwenye ramani halafu ikurudishe. So sijajua ni kitu gani ambacho kitakuja kizuri zaidi ya hapa, lakini binafsi natamani sana yani zile kashikashi za Vanessa na Sheila, bila kusahau kule kijijini kwa Mama RK, kama zikirejea tutafurahi sana kama mashabiki sana, na kama mashabiki amini tutafurahi sana kama mashabiki, na mambo mazuri hayataki haraka. Tunafahamu ugumu wa kazi ambao mnapitia pamoja na changamoto kubwa ambazo mnazipata. Kumbuka kwamba saizi ni msimu wa mvua, kwa hiyo muda mwingine unakuta mambo yanachelewa, lakini tunaomba basi katika next episode mambo yakae vizuri. Yani hataki kuona zile kashikashi zimekuwa zinapoa poa, lazima kuje kuwe moto zaidi. So tunangoja kwa hamu sana, please Chinga Media, tunaomba next episode mambo yakawe mazuri sana, yakawake. Finally, karibu mwanafamilia wa Kibox Media, unidondoshee maoni yako ama comments kuhusu kipi umependa kwenye review yetu ya leo, na kipi amini na kitu gani kingine ambacho hujakipenda, kwa sababu sio vyote ambavyo vimeweza kukuvutia, so unajua in case of time bwana, dakika ni kidogo ni nyingi, lakini tunaomba ongezeko kidogo, dakika ziongezwe at least basi ikifika 20 tunaweza tukapata kiu zaidi ya kutazama yale mambo ambayo yanakuja. So nikupe nafasi ya wewe mwanafamilia wa Kibox Media unijuze kwenye upande wa comments, lakini zingatia kuandika comments ambayo ina maadili. Uchafuzi, matumizi mabaya ya lugha, siwezi nikaruhusu comment hiyo kuwepo ndani ya familia yetu. So see you until the next time nitakapokuja kupatia update ya vitu vingine mbalimbali ambavyo vinafanyika hapa Kibox Media. Chao.